Katika kikao cha baraza la madiwani Kiteto kilichoketi mjini Kibaya, pamoja na mambo mengine, madiwani hao wamejadili hoja mbalimbali na namna shughuli za bomba la mafuta zinavyofanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri sisi tutoe tu msimamo wetu kama baraza kwamba viongozi wa juu wa baraza hili jumlisha pia na viongozi ambao ni madiwani wa kata zinazopitiwa na bomba wahusishwe kwenye mambo ya bomba la mafuta, ili siku ya mwisho ikitokea shida mimi nitawaacha. Na mimi nimeanza kuwaacha huko. Mwenyekiti, mimi naomba nikwambie nimeshaanza kuwaacha. Wanakuwa si leo mdoroba anabadilisha mtu, leo anaamua aende leo na huyu, kesho anaamua aende na mke wake huyu. Sasa haya hao watakwenda kufanya hamasa yote ya bomba la mafuta kwenye jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ikitokea shida baadaye, wanaobeba burden na wanaobeba shida kubwa ni viongozi waliopo. Ninaomba sana simamieni swala hili, viongozi wa wilaya pamoja na kata zile zinazopitiwa na bomba wawe na uelewa wa kinachoenda kufanyika kule.
Tena ukaendelea ule ule ambao tulikuwa tumeutolea maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama baraza nafikiri tuazimie tu kwamba bomba la mafuta linapofanya shughuli zake zihusishe na viongozi wa vijiji na kata husika, si vinginevyo. Hiyo inaweza kutusaidia kuondoa mgogoro. Sasa taarifa tunayopata, bomba la mafuta linachukua viongozi wa kimila hata ambao hawapitiwi na bomba lile la mafuta. Ndio huo mfano alikuwa anatoa mheshimiwa kwamba kiongozi wa eneo A anawezaje kwenda kuhamasisha eneo B. Kwa hiyo viongozi wa maeneo husika wapewe kipaumbele ili waweze kusaidia wakati wa utekelezaji wa lile bomba la mafuta. Nashukuru.
Kufuatia manunguniko haya ya madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundala hapa akatoa maelekezo.
Kwa hiyo viongozi tu kwa vyovyote ndio watakao husika. Sasa kama hawajui chochote, hata mimi mwenyekiti sijajua, sijui aliyekuwepo huko nyuma kama alishashirikishwa. Unaona? Sasa inakuwa ni tabu kama wewe ukashirikishe viongozi wa mila, lakini viongozi wa serikali unawaacha. Maana yake hao wa mila wakija ndio watoe taarifa kwa viongozi wa serikali. Hilo jambo halijakaa sawa. Itakuja kuleta vurugu tu baadaye. Hao wakikaa pembeni, mwisho wa siku hao hawatakuja kufanya shughuli yoyote tena, watakuja kuangushiwa viongozi wa serikali. Kwa hiyo tutafuatilia na tuone kwamba viongozi wa maeneo hayo kama inawezekana, basi wapewe elimu ambayo ni pamoja na hao wananchi wao sasa.
Kiteto ni wilaya pekee hapa nchini ambayo mradi mkubwa wa bomba la mafuta utapita eneo kubwa kuliko wilaya nyingine yoyote hapa nchini, ambapo ni kilomita 147. Hivyo uwazi katika utekelezaji wa mradi huo kwa wananchi na hata viongozi ni muhimu. Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.